Na tume ya ukanda wa Ziwa Victoria ikiongozwa na katibu wake Daktari Masinde Bwire imeanzisha kampeni ya kurejesha hali ya kawaida timbo la Osipata eneo bunge la Teso Kusini kaunti ya Busia. Kampeni hiyo imeanzishwa chini ya mpango wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga unaofadhiliwa na shirika la UNEP kwa kima cha shilingi dola 30,000. Vilevile, aidha, tume hiyo imeanzisha shughuli ya upanzi wa miti ya mikoko shuleni, vijijini na hata kwenye timbo hilo kupunguza athari za mmomonyoko wa udongo uliosababishwa na athari za timbo hilo.
One of the techniques that we are using is biological engineering, where we are planting some special species of bamboo. And as we speak, we have supplied more than 12 seedlings, 12,000 seedlings in this region of Busia. And 10,000 have been planted in this part of Busia called Osipata.
Bamboo ni kitu na tumeona imetengeneza vitu mingi kama viti, kama kitanda, kama toothpicks, ndio tumeona tunaweza kuchomea hata makaa.
It's going to help us to reinforce our fence. Number two, it's going to help us to have shade when our students will be rehearsing for exam. They can be under the bamboo shed.